Patano za fikra ndani ya Washa Penzi Pevu.
Hello guys, jina langu ni Potina Safiel, ni host wa kipindi cha mahusiano, na katika kipindi hiki cha mahusiano basi tunaweza kujua vitu mbalimbali vinavyoweza kukufanya wewe kuendelea kuimarisha penzi lako, lakini tunaendelea kujua visa vingi vya watu ambao wameshaanza mahusiano, ikiwa ni vijana ama watu wa makamu, ni namna gani ambavyo wameweza kuendelea kuimarisha mahusiano yao. Lakini tunajua visa vingi, yani yapi yamepitia, yapi wamekutana nayo, lakini mpaka sasa wameendelea kuwa katika mahusiano. Na katika siku ya leo basi nitakujuza zile ishara tano kujua ni mwanamke gani ni sahihi kwako ama ni mwanamume gani ni sahihi kwako kabla ya kuchukua hatua za kuamua kuingia naye kwenye mahusiano na mwisho wa siku kuingia naye katika ndoa kabisa, kwa sababu unaweza ukaingia na mtu ambaye sio sahihi kwako, unaweza ukaingia kwenye mahusiano ama ukaingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio sahihi kwako. Je, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifuata ili kujua kwamba uliye naye ni sahihi kwako? Leo nitakujuza vitu vitano, lakini vipo vingi sana, na hatua nitakupa ishara tano za kujua kwamba huyu uliye naye ni sahihi kwako. Kuchagua mwanamke au mwanamume wa kuishi naye ni moja ya kitu ama ni moja ya vitu vya msingi sana katika maisha ya mwanadamu, lakini pia ni hatua njema kufanya maamuzi ya wote wawili ambao mtakiwa kufanya kwa umakini zaidi kabla ya kuanza kujiuliza, je, niliye naye ni sahihi? Ama je, anaweza kunioa ama ninaweza kumuoa? Maisha yanaweza kuwa ya furaha sana na yenye utashi na umakini ukimpata mwanamke ama mwanaume sahihi wa kuishi naye katika maisha hayo ya ndoa. Kinyume cha hapo, maisha yako ya mahusiano kamwe hutayatamani tena ikiwa utapata wakati mgumu, maumivu makali na ikiwa tayari umeshakwisha kuchelewa. Nikujuze tu wewe ambaye bado hujaingia katika mahusiano ya ndoa, kuna ishara za kukujuza ama za kujua wewe umempata mwanamke ama mwanaume sahihi kwako. Hii ni Washa Penzi Pevu, tuseme learn it and share it. Ukijifunza kitu basi unashare na wengine wajifunze. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele ili kujihakikishia unapata video mbalimbali nzuri na zenye elimu hii ya kimahusiano. Kama nilivyokujuza awali, mimi ni Potina Safiel, na sasa tunaanza kuingia kwenye zile hatua ama zile ishara tano ambazo nimekuambia kwa siku ya leo nitakujuza. Hatua ya kwanza kabisa, lazima umwamini. Uaminifu ni kitu cha msingi sana katika mahusiano kabla ya kuposa ama kupropose ndoa, hasa wakati ambao mwanamume na mwanamke wanapokutana. Uaminifu unahitajika kutoka jinsia zote kwa upande mmoja, ingawa wakati unapotokea kuwa uaminifu umevunjika, basi hupelekea maumivu sana na pia kuumia zaidi. Katika uaminifu ni vyema ujue kwamba mnaweza kati yenu kuwa wawazi katika jambo lolote mnalolifanya, hata ukaweza kutulia na kutokuwaza anachokifanya wakati mwingine mwenzako akiwa mbali. Na ukweli ni kwamba uaminifu unatakiwa utambue uko na mtu sahihi, na sio pia tu kutambua, lakini usije ukafikia mawazo mabaya ama uamuzi mbaya wa kumfikiria mwenzako kama anaweza kufanya jambo lolote baya. Ujiulize, je, uliye naye anaweza kukutia hamasa yoyote? Katika maisha yetu ya kila siku na hata ndoa kwa ujumla, tunahitaji kuwa na mwenza ambaye anamtia mwenzake hamasa. Katika hili basi hufanya mahusiano yetu kusonga mbele, na sio tu kusonga mbele, hata maendeleo yanazidi kukua. Mwanamume bora ama mwanamke bora. Ukipata nafasi ya kumpata mwanamke ama mwanaume bora mwenye kukutia hamasa, ndugu yangu, usimwache. Ni changamoto za maisha zinapitia, lakini kama umempata mwanamke ama mwanaume wa kukutia hamasa, jaribu kung'ang'ana. Lakini unatakiwa kujiuliza ishara ya tatu, yupo karibu nawe pale unapomhitaji? Kwa kawaida mahusiano salama hayaangalii ni nani anatoa wala ni nani anapokea. Ni vyema kujiuliza, je, ni mwanamume au mwanamke anayejali furaha yako? Na pia lazima ujiulize kuwa je, yupo tayari kuwepo kwa ajili yako wakati ambao ni mgumu kwako na kubaki upande wako kwa hali yoyote ile ambayo inatokea katika maisha yako. Sasa tujue ya kwamba mwanamke au mwanamume wa kutimiza malengo yako ama uhitaji wako, uwepo wako ama uwepo wake, basi ni dhahiri ya kwamba yuko tayari kuwa na wewe katika maisha ya ndoa kwa upendo na kujali akiwa pamoja nawe. Ishara ya nne ambayo naweza kukupatia siku ya leo, malengo chanya yanayofanana. Je, nyewe wote wawili mna malengo chanya yanayofanana? Katika ishara hii pia lazima utafakari, je, malengo yenu ya maisha yanafanana na mwenzako? Anapenda kukamilisha lengo gani nawe, lakini pia anapenda kuanzisha lengo gani nawe ili kuweza kuleta maendeleo zaidi. Ikiwa wote mna lengo moja katika maisha, hasa kimahusiano, ama chukua hatua chanya kuishi naye, maana kuna baadhi ya mahusiano yanayokuwa na udanganyifu, wakati ambao mwanamume na mwanamke akijua ama kutokujua kuwa pengine ameweza kupotezewa muda na anakata tamaa kabisa na kuumia. Hivyo ni vyema kuangalia ishara hii kwa umakini zaidi ili utambue kwamba ni mtu sahihi ambaye unaishi naye. Na katika ishara ya tano ambayo unaweza kuweka nukta kwa siku ya leo, unaweza kuangalia uwezo wa kutafsiri upendo na heshima. Ishara hii inaweza kukujuza kwamba umempata mwanamke ama mwanaume sahihi wa kuishi naye katika maisha ya ndoa. Tujue ya kwamba maisha ya mahusiano yoyote bila upendo na heshima ni sawa na shamba bila mbolea, mazao na mbegu. Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuvunjika. Katika ishara hii, mtazamaji wa WPP Online TV, imegawanyika katika sehemu mbili, yaani upendo pamoja na heshima. Kwa upande wa upendo, kisaikolojia hutafsiriwa na mwanamume kwa mienendo na matendo ya kimahusiano anayoyapata kutoka kwa mke wake, lakini kwa upande wa mwanamke, wao hutafsiri heshima na matendo na mienendo wanaofanyiwa na waume zao. Naweza nikakupatia mfano mdogo tu, na ni mfano mzuri kabisa wa mwanakaka Kelvin pamoja na mke wake Doreen, ambapo Kelvin alilaumu sana kwa kitendo ambacho wazazi wake walipomkaripia mkewe Doreen mbele ya watoto na kutoangalia wangetumia busara gani kwa kuangalia uwepo wa watoto. Lakini pamoja na kutokea hivyo, wazazi wake Kelvin walimuomba sana Kelvin kwamba asimtete mke wake. Kelvin alisema, sitamteta kwa sababu nampenda sana mke wangu. Lakini Doreen alipokuwa na marafiki zake, mara baada ya kutokea kitendo kile nyumbani kwao, aliwaambia marafiki zake, mume wangu leo kanionyesha heshima wakati alipokuwa anazungumza na wazazi wake. Hivyo ni vyema kuangalia ishara hizi kwa mwenza wako. Akiwa na ishara hizo, yaani mwanamke kuweza kutafsiri heshima au mwanaume kuweza kutafsiri upendo. Maana kisaikolojia wanaume wanapenda sana kuheshimiwa na hivyo kurudisha upendo wa dhati kwa wake zao. Kumbuka tu sote tunapenda sana kupata mwenza ambaye unaweza kufika naye mbali zaidi ya pale mlipo, lakini kwa sasa ni vyema kuyafahamu maamuzi ama ni vyema kuyafanya maamuzi sahihi kama bado hujaingia katika ndoa na kama upo katika mahusiano. Jitahidi sana kuishi katika misingi ya ndoa ili kutunza mahusiano yako. Tungependa kusikia kutoka kwako, ikiwa ni sehemu ya kutoa maoni yako, lakini pia like, subscribe na share video hii kwa marafiki na ndugu mbalimbali ili waweze kujifunza zaidi. Hii ni WPP Online TV. Tunasema learn it and share it kwa elimu ya kimahusiano. Mimi ni Potina Safiel, msimuliaji. Ni mwandaji ni Raphael Steven Baba Africa. Tukutane wakati mwingine.
Patano za fikra ndani ya Washa Penzi Pevu.